Watendaji wa Baraza la Manispaa ya Mjini wamepatiwa mafunzo ya ufanisi juu ya utendaji wa kazi katika kudhibiti usimamizi wa fedha katika uendeshaji wa halmashauri. Akizungumza mara baada ya mafunzo hayo, mkaguzi mkuu wa ndani Wizara ya Fedha Ali Mabruki Juma amesema lengo la mafunzo hayo ni kusaidiana kuleta ufanisi katika shughuli zao za kazi. Aidha, ametoa wito kwa kuyatekeleza mafunzo hayo ili kuwasaidia katika usimamizi wa mapato na manunuzi katika baraza hilo.
Kwa hiyo lengo la mafunzo tunasaidiana na Wizara ya Tawala za Mikoa kwa lengo la kuweza kusaidiana kuleta ufanisi katika shughuli zao za kazi, lakini kubwa zaidi tulikuwa tumejikita katika maeneo matatu makuu ambayo ndio lengo la mafunzo hayo. Lengo la kwanza ni kuweza kujua nafasi ya mkaguzi wa ndani anaweza kusaidia vipi katika shughuli zake za kila siku katika manispaa. Lakini la pili kuangalia manunuzi yanafanyika vipi, lakini pia kama kuna riski mbalimbali ambazo ziko katika utekelezaji wa shughuli za manunuzi pamoja na usimamizi wa mikataba, kuona kama kuna kasoro ambazo zinaweza kujitokeza kwa lengo la kuweza kudhibiti kwa wafanyakazi. Lakini kubwa zaidi pia ni kuweza kudhibiti viashiria hatarishi ambavyo vinainyemelea halmashauri. Kwa hiyo maeneo hayo matatu yataweza kuwasaidia watendaji katika kuweza kudhibiti mianya ambayo inaweza kutokea katika usimamizi wa fedha, katika uendeshaji wa halmashauri. Kwa hiyo hilo ndiko ni malengo hasa ya kufanya mafunzo haya. Kwanza kuwa wasikivu na kuweza kuyatekeleza, kwa sababu mimi na imani yangu kuweza kutekeleza vyema, na naamini mkurugenzi ana nia ya kuweza kusaidia kuleta udhibiti katika maeneo mbalimbali ya kazi. Kwa hiyo wakiweza kuyakamata vizuri mafunzo haya itawasaidia sana katika usimamizi wa mapato, matumizi pamoja na manunuzi ambayo yanafanyika hapa. Lakini lengo pia ni kuleta ufanisi katika halmashauri.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Baraza la Manispaa ya Mjini Ali Hamisi Mohamed amesema mara baada ya mafunzo hayo ni kwenda kuyafanyia kazi wakiwa kamili na kuelewa taratibu zote za matumizi na manunuzi ya fedha kwa kupitia manispaa ya Mjini.
Baada ya mafunzo haya sasa tunakwenda sasa kwenye day to day activity zetu zile ambazo tunazifanya, lakini sasa ziwe katika ule utaratibu ambao uliowekwa, na kwa vile imeonekana kuwa hakuna mwongozo au hakuna uelewa fulani wa kisheria, watu wamekuwa wanafanya utaratibu zao bila kufuata miongozo ya kimatumizi na mambo mengine. Ndio lengo la kukutana hapa, na mwisho wa siku kwamba tunakwenda kufanya kazi tukiwa tuko kamili na tunaelewa taratibu zote za matumizi na manunuzi ya fedha za umma kupitia taasisi yetu hii ya Manispaa ya Mjini. Matarajio yawe yenye ufanisi na uelewa, manake hapo ambaye hajaelewa atakuwa huyu sasa sio mwenzetu sasa, kwa sababu tumeitana makusudi kupeana training. Mimi mwenyewe tayari nimeshapata mafunzo, nikasema na hawa wenzangu wananisaidia mie kwa kiasi kikubwa, basi wapate haya mafunzo. Na mtu ambaye atakuwa kapata mafunzo alafu ameshindwa manake kuendana na yale mafunzo, huyu atakuwa ni mchawi wetu katika hii ofisi, na yeye ndiye ambaye atakuwa anatuhujumu katika matumizi yetu ya kazi.
Nao watendaji wa Baraza la Manispaa ya Mjini wamesema mafunzo waliyopatiwa yatawafanya kuacha kufanya kazi kwa mazoea ili kila mmoja kufanya kazi katika uadilifu na kuleta manufaa katika baraza hilo.
Naitwa Ali Shirazi Hassan, mkuu wa mapato manispaa mjini. Manufaa ambayo tutakayopata katika mafunzo haya itapelekea kwamba kila mmoja kwamba kufanya kazi katika uadilifu, kwa sababu inaonekana kwamba wafanyakazi wanafanya kazi katika mazoea tu, lakini hawajui nini taratibu, hawajui nini wanachokifanya. Kama wale mafunzo haya baada ya kuyapata watajua kwamba nini wafanye na wajue jinsi gani vya kukaa na viongozi wao.
Kikweli mafunzo kwa upande wangu nahisi ni mazuri kwa sababu yatatusaidia katika utendaji wetu wa kazi, kwa sababu kila mtu ana uelewa wake, lakini at least ukipata Yani mafunzo fulani au elimu ya kukuongezea uwezo wa kukuza ule utekelezaji wa kazi zako inakuwa inatupa faida nyingi. Tunataraji na tunatumai Baraza la Manispaa Mjini tutarajie kwamba baada ya kumalizika mafunzo haya utendaji wa kazi zetu utaimarika na kuboresha utekelezaji wa kazi.
Zulkad Hamisi, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.